Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Tatu. Yes, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, karibu ndani ya exclusive interview ya Ruvuma TV. Mimi naitwa Anifa Saidi. Na kama ilivyo kawaida yetu bwana, huwa hatukuachi mbali ili kuweza kujua vipaji ambavyo vinapatikana katika mkoa huu wa Ruvuma, lakini pia yani nataka nikuonyeshe, yani huwa tunapenda kuonyesha kwamba Ruvuma ni kwa namna gani au kwa kiasi gani ambavyo imebarikiwa. Na leo hii nipo na mgeni katika studio hizi za Ruvuma TV, naye atajitambulisha kwako kwamba yeye ni nani na kitu gani ambacho anafanya. So usiende mbali nami, endelea kuwa nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa exclusive hii interview ya Ruvuma TV. Mgeni wetu, karibu sana katika studio zetu za Ruvuma TV.
Asante sana.
Yaani natamani ningekuja kukuhagi lakini naona kama kuna umbali fulani hivi kuja huko. Hebu jitambulishe kwa mtazamaji wa Ruvuma TV aweze kujua we ni nani hasa.
Asante sana. Naitwa Betha Joseph Komba, ni mzaliwa wa hapa hapa mkoa wa Ruvuma na nimekulia hapa pia. Primary nimesoma hapa, lakini baada ya hapo nikawa nasoma, nikaendelea na masomo mengine Dar es Salaam ya sekondari na chuo.
Ndio. Ulisoma shule gani labda katika hapa kwa mkoa huu wa Ruvuma na huko pia Dar es Salaam?
Nimesoma Misufini Primary.
Misufini.
Yeah.
Na Dar es Salaam?
Nimesoma Perfect Vision. Yeah.
Na una level gani katika elimu yako?
Nina bachelor ya Mass Communication.
Hongera sana.
Asante.
Na kwa sasa ni kitu gani ambacho hasa unajishughulisha nacho?
Mimi ni mbunifu wa mavazi na mitindo ya na nilianza hiyo kazi tangu seriously nilianza 2014, lakini si yani kikubwa zaidi kilini inspire kupitia mama yangu. Mama yangu ni mlemavu wa kusikia, ni kiziwi, lakini ni fundi cherehani na mimi nimezaliwa nimemkuta yuko hivyo tangu tukiwa tukiishi hapa Songea. Kwa hivyo ndo kazi yake ndo iliyotukuza mpaka kufikia sasa. So mimi katika kukua kwangu nilikuwa nafikiria sana siku moja nije kumsaidia mama, yani nije kufanya kitu ambacho mama ataona kwamba mimi ninamuunga mkono. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa akishona, labda ananishonea nguo nini, na napenda vile anavyoshona, au na saa ingine namwambia natamani nishone kitu kama hivi, kikae hivi, kikae hivi. Basi finally nikajikuta tu napenda kuwa designer, nafanya kitu na labda natengeneza kimchoro hata cha uongo uongo, ama ninakuwa na idea fulani namwambia mama kwamba kitu fulani tufanye, tukifanya nguo ya iko hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tulianzia huko. Kwa hivyo mwanzoni kabisa kabla sijawa na kwangu perfect, nilikuwa tu naishi maisha ya kupanga, yani nikiwa kazini nimeajiriwa.
Nikukatishe kidogo. Kwa nini labda uliamua kufanya mitindo wakati umesoma mass communication? Ni kitu gani hasa ambacho cha pekee ulitamani?
Si kama nilivyosema mwanzo kwamba niko inspired zaidi kupitia mama. Kwa hivyo nilianza tu taratibu kwa kufanya ubunifu wa kwangu wa kipekee yangu. Mpaka baadaye nilipokuwa karibu zaidi na mama, no, nikaona kwamba nitumie fursa hii basi kufanya kama kutengeneza kitu, kubuni nguo na nakuwa nazipeleka ninapokuwa naenda ofisini, nazipeleka kwa yani watu nawaonyesha wafanyakazi wenzangu nini. Kwa hiyo basi mpaka baadaye nikawa nimejipatia customers kwa huku kule ofisini. Umeona, na huku mama anaendelea kutengeneza. Kwa hiyo mimi na design, mama anashona.
Basi mama akaanza kunifundisha jinsi ya kumpima customer, kwa sababu tena ikawa ni usumbufu nimtoe mama tena nyumbani, niende naye ofisini akampime customer arudi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo nikajifunza jinsi ya kumpima customer, anataka nguo gani na nini na nini, na jinsi ya kuongea naye na kuelewana naye vizuri. So ndo tukawa tunafanya kazi kwa mtindo huo bila kufungua ofisi wala nini, mama anashona tu nyumbani na mimi nachukua nguo ready made naenda napeleka na nini, au mara nikikaa tu hivyo ofisini kuna customer amekuja, namwangalia umbo lake, au nikimuona mtu hivi namwangalia umbo lake, naangalia anapenda nini, basi baadaye naenda tu natengeneza tu kitu kizuri nyumbani.
Mm.
Then natafuta material, mostly natumia vitenge. Nilianza zaidi sana kwa kutumia vitenge. Sasa hivi nachanganya material. Before nilikuwa natumia zaidi vitenge, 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 batiki nini, yeah. Sasa hivi nachanganya material. So naenda namwangalia mtu, naona anapenda nini, anapenda vivazi gani, basi nashona namletea. Akipenda ndo kashakuwa customer. Kwa hivyo nilikuwa nimeanza kwa style hiyo.
Mm.
Mpaka baadaye taratibu tukaona wateja watu sasa wanaanza kujua, mpaka majirani wanajua kwamba humu ndani kuna bibi mmoja yupo humu ndani ni fundi balaa ndani ya geti. Sasa kila siku geti linagongwa linagongwa.
Mm.
Baadaye tukasema tutafute ofisi, ndo tukafungua ofisi. Mama akawa ameenda pale, tukaongeza na cherehani na nini. Baadaye customers wakazidi kuwa wengi, tukaongeza na cherehani zingine na mafundi wengine. Mpaka baadaye ilipokuja idea nyingine ya kuongeza kwamba licha ya nguo za kike tunaweza pia tukafanya nguo za kiume. Kwa hivyo nikatafuta mafundi wa nguo za kiume nikaweka. Tunafanya. Sasa hivi tunafanya mpaka suti, tunatengeneza manguo ya harusi, tunafanya vitu kama hivyo, lakini basically nilianza hivyo. Kwa hiyo kazi yangu ya ubunifu ilianzia kuanzia kwenye to make as business.
Mhm.
Lakini alafu pia nikawa nimebahatika kujiungaunga kwenye hivi vyama vya wanawake vya entrepreneurship na nini.
Mm.
Kwa hivyo nikifika kule napata ideas mbalimbali.
Ndio.
Wewe mbona unatengeneza nguo kama hizi? Yaani wewe mbunifu wewe designer. Unashafanya vitu kama fashion show na nini na nini kupitia kule sasa kwenye vyama kule ambako tuna interact na watu, tunafanya networking na nini.
Mm. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo baadaye nikawa nimeambia nani, kuna watu tu wakawa wananiambia no, wewe unaweza kufanya, unaweza ukawa designer kwa hizi style ambazo unatengeneza, unakuta yani unatengeneza kitu ambacho yani kizuri alafu kiko very unique. Unaweza kuwa designer. Basi nikajaribu kupitia pitia kupitia media na nini na nini, nikapata mama mmoja anaitwa Mama Asia Idarus.
Mm.
For the first time mimi nafanya fashion show.
Ndio.
Huyo mama akawa amenisaidia sana. Asia Idarus is a very famous woman in fashion industry kwa hapa Tanzania.
Mhm. Yes. I know.
So huyo mama ndio aliweza kuni motivate na yeye akaangalia kazi zangu chache tu, lakini akaona kwamba naweza kufanya. So by that time yeye alikuwa anaandaa event yake inaitwa Lady in Red.
Mm.
Yeah, na huwa anaifanya kila February, kila mwaka, kila February. Yeah, sasa ndio nikaanza na akaniambia kwamba unaweza kushiriki na nini, akanipa procedure, nikaenda nyumbani nikatengeneza nguo. Yeah, nikatengeneza nguo, nikapata na nili.
Okay, sawa.
Nikaenda nikapata nafasi, yes.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2015 kitu kama hicho, 2010 na sikumbuki vile, 2015 au 16 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki.
Mm. Na uliposhiriki labda ulikuwa katika nafasi gani?
Ni fashion show.
Mm.
Fashion show sio competition.
Mm.
Ni yani kunakuwa na designers, kunakuwa na designers, kunakuwa na models.
Maonyesho tu. Mhm. Mm.
Kwa hiyo huyu designer huyu anaitwa labda Kasikana, mimi naitwa Kasikana.
Mm.
Designer huyu anaitwa Martin Kadinda.
Mm.
Designer huyu anaitwa nani? So anatengeneza mavazi yake, anawavesha models, ndio hivyo. Kwa hiyo natangazo saizi anapita huyu, anapita, kwa unapita na models wake. Nitakuonyesha some nani, kuna video zipo utaziona, you will understand what I mean.
Okay, sawa bwana.
Yeah, so yeah, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, sio mashindano, umeelewa?
Mhm. Yes, nimeshakuelewa.
Lakini baada ya hiyo show Lady in Red, kwa hivyo kulikuwa na mwamko, watu waliona, walipenda kazi zangu na nini. So from that moment nikawa nashiriki katika maonyesho mengi ya mitindo mengi, nikaweza kupata invitation hata nje ya nchi pia.
Mm. Mm.
Nimefanya sana Nairobi, Mombasa, Uganda,
Mhm. Ehe. Eh.
Komoro once Na Burundi.
Mm.
Yes. Kwa hivyo na Dar es Salaam. Dar es Salaam ni sana sana sana. Yeah, kwa hiyo kunakuwa na shows mbalimbali tunakuwa tunashiriki na vitu kama hivyo, but mainly kwa Dar es Salaam shows, fashion, maonyesho makubwa ya mitindo ambayo yanajulikana sana apart from Lady in Red, kuna Swahili Fashion Week.
Mm. Mhm.
Sikuwahi kushiriki before na nilikuwa tu interested kushiriki last year 2017. So nikasema okay, this year let me try kushiriki Swahili, manake najua Swahili ni jukwaa kubwa, wanapitaga wale wabunifu wakubwa wamefanya kazi zimeonekana sana, ndio ila mimi Kasikana tu mtoto wa fundi cherehani, fundi bubu wasongea na nanijua mimi sijui yeah, so lakini nikawa tu most interested ya, nataka kushiriki, nataka kushiriki.
Ndio. Eh. Ukawa na ule uoga ule.
Kwa hiyo nikafuata procedure nikashiriki.
Mm.
Lakini sasa kabla sijakamilisha zile nani procedure za kushiriki, wale kumbe wanakuwaga na kila yale maonyesho yanakuwa ni Fashion Week and Awards.
Mm. Mm.
Huwa wanatoa awards na hiyo Swahili Fashion Week inafanyika only once per year.
Mm.
Only once, inakuwaga mwishoni mwa mwaka ndo inafanyika.
Mhm.
Sasa ndo wakawa wameandaa majina na category. Kuna category nyingi tu, mbunifu bora nguo za kiume, za kike, sijui nani mbunifu bora chipukizi wa mwaka, sijui nani, yani kuna category nyingi sana.
Mm.
Kwa hivyo kila nani category wanachagua pale, wanachagua baadhi ya watu ambao yani wanafanya wanateua baadhi ya watu ambao wanaweza kuwepo huko kwenye nani, lakini kabla unakuwa nominated kwanza.
Eh.
Kwa hivyo nikaona tu jina langu limetoka kwenye category ya mbunifu bora chipukizi wa mwaka kati ya watu saba, walikuwa watu saba na mimi nipo, jina langu lipo.
Mm. Ulijisikiaje sasa?
He, nilijisikia vizuri alafu nikasema sawa nipo. Ah, si watu saba.
Mm.
Katika watu saba kuna mmoja anaitwa nani yule? Alikuwa ananitisha tisha. Yaani nikimuona tu simjui wala nini nini.
Eh.
Nikimuona sasa jina lake pale amewavesha watu mpaka kina Martin, no sorry, amewavesha watu mpaka kina Wema Sepetu nini nini.
Mm.
Amefanya kazi kubwa kubwa and by that time mimi sikuwahi kufanya kazi eti kubwa labda kumvesha msanii mkubwa au nini by that time wakati ile na nini.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa tu designer wa kawaida tu. Kwa hiyo nikaona mbona nimeshindanishwa na watu ambao wanafanya kazi nyingi kubwa sana. Kwa hiyo nikaona tu anyway it's a challenge.
Mm.
Nipo hapa, yani hata kama sijashinda I feel so, yani nilikuwa tunajisikia vizuri tu.
Mm.
Kwa hivyo ilivyokuja hiyo nani tarehe zile za Fashion Week zinakuwaga ni umeambiwa ni Swahili Fashion Week. Kwa hiyo inakuwaga ni siku 3 mfululizo. Umeona, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mimi siku ya kwanza, siku ya pili mimi ndo nilikuwa na nimewekwa jina langu kwenye showcase.
Mhm.
Hizi tuzo tulizokuwa tumeshindanishwa zilikuwa zinaonyeshwa kwa siku ya pili, ya tatu. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa na showcase, yani napitisha models staging, lakini pia nilikuwa nimelipia kufanya exhibition. So unajua mimi kama vile nilivyokuambia, kazi yangu nilianza kwenye business.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo napenda sana business kuliko kufanya show ya kwenye stage. Kwa hiyo nikipata event ambayo wanafanya show on stage alafu na pia wana meza za kuuza vitu, huwa napenda nafanya vyote viwili.
Ndio. Eh.
Kwa hivyo that moment nilikuwa nimefanya ile ya kuuza na kunani.
Mm.
So siku ya pili ndo nilikuwa napitisha models on stage, nikapitisha ikapita. Nikaendelea na kuuza kufanya kwenye exhibition.
Mm.
Na ile siku ya tatu ambao tuzo zile ambazo mimi nimeingizwa kwenye category zinatangazwa. Kiukweli kabisa sikutegemea kama eti mimi ndio sijui nitatangazwa pale sio nini.
Eh. Eh.
We, yale majina.
Ulijiona kama kikapuku fulani hivi.
Yale majina yale, yani mimi pale wale pale mimi nilikuwa sasa wewe hao wanajulikana.
Eh.
Mimi mbona sijulikani? Hapa hapa wapi? Umeona?
Okay.
So nimekaa tu mwenyewe wanatangaza wanatangaza wanatangaza. Mimi nimekaa kwa nyuma na nauza nguo zangu, nauza bidhaa nimepanga.
Mm. Yaani haukuwa unatarajia chochote kile. Yaani ulikuwa busy na business.
Sikuwa natarajia chochote. Nimesikia tu and the winner is Kasikana.
Haukudondoka labda au kutetemeka.
Sikudondoka.
Sikufanya chochote, sikudondoka wala sikufanya chochote, ila nilifurahi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo watu wanaanza, Kasikana yuko wapi Kasikana?
Mm.
Wewe unaitwa huku bwana, mpaka nianze kuwapita watu huku, huyo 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 mpaka kufika on stage. Kwa hiyo ndio hivyo, nikawa nilifurahi from that day.
Okay, sawa. Na baada ya hapo mwamko ulikuwaje kwa upande wako kutokana na hicho ambacho ulikifanya na kikawa kizuri zaidi?
Mwamko ulikuwa mzuri, alafu unajua mashindano yale ya Swahili Fashion Week waga ni mazuri, wanakuja watu wa mataifa mbalimbali.
Ndio.
Wazungu wanajua hivi.
Mm.
Kwa hiyo waliona, alafu pia kwa bahati nzuri kwa sababu niko na products zangu zingine ziko pale, wanaona na waliona jana yake waliniona nimepita on stage na kwa hiyo nikapata nini connection, customers nini.
Mm.
Na kuanzia hapo na ikawa naendelea kufanya kazi mbalimbali nchi mbalimbali.
Mm.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Yes, bana mtazamaji wa Ruvuma TV Online na Ruvuma TV.co.tz, umekisikia ambacho amekiongea pa mwanadada mitindo kutoka katika mkoa huu wa Ruvuma, lakini shughuli zake zaidi anazifanyia katika mkoa wa Dar es Salaam, na aliamua kuingia katika mitindo ni kutokana tu na ile inspire ambayo alipata kutoka kwa mama yake na yeye mwenyewe pia, kitu ambacho anakifanya, japokuwa anasema yeye amesomea masuala ya mass communication kama mimi hapa, kitu ambacho anakifanya naweza nikasema hivyo. Aha, na katika wewe ulivyokuwa unaanza, labda ulivyokuwa unaanza katika kufungua hiyo kampuni yako inaitwa Kasikana Collection. Yes, ni ugumu gani hasa ambao wewe uliupata wakati unaianzisha?
Obviously kwenye kuanzisha kampuni ama kuanzisha kuinitiate kitu chochote kile kunakuwa na difficult moments, vikwazo na nini, vitu mbalimbali unapitia. So gumu kwanza katika hiyo, kwa sababu hiyo ni biashara, kwa hivyo customer mpaka mtu akuelewe na nini unafanya nini. Alafu unajua kazi zetu hizi za ubunifu na ushonaji huwa zina changamoto sana kupitia skendo za mafundi.
Mm.
Fundi cherehani huwa anajulikana kama mwongo, sijui, au anaweza ukamwambia kitu asifanye kama unavyotaka na nini na nini.
Mm.
So mpaka mtu aweze kukuamini, yani kwamba nikimpa Kasikana kazi yangu ataifanya vizuri, ataideliver on time, kidogo ilikuwa ni shida kidogo.
Mm.
Lakini kidogo kidogo kupitia kuwafanyia watu kadhaa, unawafanyia kazi zao vizuri, basi na wenyewe wanaweza wanaambiana. Si unajua kitu kizuri kinakuwa tu kina nili chenyewe.
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini mwanzo ulikuwa mwanzo mgumu. Kasikana ni neno la Kingoni la kiasili kabisa.
Maana yake ni nini?
Kasikana inamaanisha binti, young lady au kasichana.
Mm. Au kasichana.
Ila ukimkuta mwenyewe Mngoni anatamka kwa lafudhi yake, yani like kasikana.
Mm.
Ya hivyo yani. Kwa hiyo ni neno ambalo limetokea kana na huko. Na nilipenda kutumia jina hili kuwa kama brand yangu kutokana na mimi mwenyewe nilipenda kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Kazi yangu ina deal sana na vitu vya Kiafrika, nafanya African more, African prints, jewelries nini za Kiafrika.
Material wewe huwa unatoa wapi? Hapa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Ya material nyingi kama vitenge huwa nachukulia hapa hapa Tanzania na pamoja na batik. Kuna wamama huko wanatengeneza batiki nzuri sana. Kwa hiyo naweza nikawaagiza nataka maua aina fulani na nini. Lakini material za kiume ama za koti na huwaga natengeneza koti za nini? Za vitenge. Kwa hiyo zile material zake za kwenye zinazokaa kwenye sweta, yani kama sweta kwenye mkono, ile belt ya mkono nini, kuna vitu fulani hivi ambavyo hapa Tanzania havipatikani sana.
Mm.
So kwa sababu mimi pia ni mtu wa kusafiri sana, Kenya, wapi wapi. Kwa hiyo huwaga nikitoka nikienda huko nanunua hizo material. Kuna zingine nachukua Uganda kama mashati ya kiume ya plain yale plain material, zingine nachukua Uganda, nachukua mostly ni Kenya na Uganda ndo nachukuaga sana material zangu.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Na kwa sasa malengo yako hasa ni yapi kutokana na hiki ambacho unakifanya?
Malengo yangu ni mengi na naomba Mungu labda vile vitu ambavyo nafikiria kuvifanya viweze kutimia. Malengo yangu ni basically kwenye mkoa wangu huku nilikotokea.
Ndio.
Nilikuwa natamani iko siku labda nifanye kitu kama event ama any competition, kutafuta watu ambao wanaweza kufanya hizi ubunifu na nini na nini. Pia matukio kama haya yawe yanafanyika na huku pia. Kwa sababu mambo ya fashion kwa huku si sana. Unakuta hata yale Miss Ruvuma sijui ni ilikuwa inafanyikaga last ya miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi naona watu hata wanaruka tu mikoa wakienda kwenye umisimisi, mikoa kadhaa inarukwa, na Ruvuma pia ni mmoja kati ya ile mikoa ambao wanairuka. Kwa hiyo tunaotoka Ruvuma siko peke yangu, tuko wengi. Kama kule Dar tuko nao wengine na ambao nafahamiana nao. Kuna jamaa anaitwa Neste. Neste nimesoma naye mimi Misufini. Nelson anaitwa Nelson. Nimesoma naye Misufini, lakini tuko naye kwenye industry tunafanya kazi.
Mwanamitindo,
Yeah, ni mwanaume ya hapana, ni sio mwanamitindo, mbunifu.
mbunifu.
Ukisema mwanamitindo unamaanisha model.
Aha, kwa hiyo
Tofauti kati ya mwanamitindo na mbunifu.
okay, modo yule ndo ambaye anatembea, wanatembea stejini.
Mwanamitindo ni model. Wale ambao tunawavalisha wanapita on stage, those are models, ndio wanamitindo.
Aha. Mhm.
Mbunifu ndo sisi designers. Tamani sana yani mimi Neste na wengine wengine ambao watu wenye majina yao hata kama kina Jokate kina nani wamepitia kwenye hizi ulimwengu wa fashion, eh?
Mm.
Labda tuje tufanye kitu hapa Ruvuma tuonekane na sisi tunafanya kitu. Kama tuna uwezo wa kuwavesha watu maarufu kama mimi nawavesha mpaka kina sijui kina Ebitoke sijui kina nani.
Mm. Mm.
Naingia mikataba na wasanii mbalimbali na nakuwa nawavesha na nini.
Ndio.
Ya nafanya kazi nawavalisha mawaziri, kuna baadhi ya viongozi wa siasa pia huwa nawavalisha. Kwa nini tusifanye kitu kikaja huku kikaonekana kwamba tuna nini nafanya? Kwa hiyo it's just a matter of ushirikiano.
Ulisema kwamba mama ni bubu, si ndio?
Ni kiziwi.
Kiziwi. Sasa ni jinsi gani labda ambavyo unaweza ukawasiliana naye, au kwa mfano kama hivi labda wewe upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, yeye anawezaje yani kuwasiliana na wateja ambapo anafika ofisini?
Wao wanawasiliana kwa lugha ya alama. Akishafika customer ofisini, kwa sababu namba niko nayo mimi hapa napiga, nikimwelekeza akishafika ofisini kuna mafundi wengine wako pale wanaweza kuongea nao, lakini pia hata wakimkuta yeye peke yake anaweza kucommunicate vizuri kutumia lugha ya alama.
Sasa kwa mfano mtu ambaye hajui kabisa ni alama za
Ya, kwa ambaye hajui kabisa huwa kuna mtu pale, kuna watu ambao wako pale nimeweka wanakuwa na karibu. Yeah.
Okay, sasa nataka kujua labda ni kitu gani ambacho labda kinaweza kikafanyika kwa Tanzania ili masuala ya mitindo yawe hot zaidi ya hapa ambavyo ipo. Wewe kama wewe masuala ya designer, wewe kama ni mmoja ya designer katika Tanzania hii.
Masuala ya designing yanatakiwa yapromotiwe kama yanavyopromotiwa mambo ya mpira, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo yanahitaji zaidi wale watu ambao wako na hizo interest kuweza kunanili zaidi, kuimplement zaidi. Sasa wale watu ambao wako kwenye nafasi za juu ambao wakiongea wanasikilizwa.
Kwa mfano sasa hizi kuna viongozi wa nchi wengine walipitia kwenye mambo ya mitindo na nini. Basi ndio hivyo, nafikiri kinachotakiwa kufanyika ni kwamba tu watu kuweza kuhamasishana zaidi na kufanya ubunifu ukue zaidi. Kwa mfano mimi nimepita kwenye nchi mbalimbali na naona Tanzania kidogo tunajitahidi. Kuna nchi zingine zipo chini kidogo kimitindo, lakini kwa Tanzania tunajitahidi, lakini japo si sana, hatujawafikia Wakenya. Wakenya wao wako vizuri sana. Wanafanya mpaka mashindano ya models watoto hao under 18 mpaka miaka 4 5. Kwa hiyo unakuta kuna wabunifu wengine wamezoea kutengeneza nguo za watoto tu. Wanapata hiyo nafasi ya kuwavesha wale watoto na kupita kutangaza mavazi yao kupitia hiyo. Sisi huku kwetu hakuna kabisa hata mtu ambaye amewahi kujaribu kufanya hivyo. Sidhani, labda huu miaka ya nyuma sikumbuki. Lakini nafikiri Kenya wametuzidi sana. Yaani ukizungumzia East Africa, mambo ya mitindo Kenya kwanza. Kenya wametuzidi, alafu Uganda pia, alafu sisi ndo Tanzania tunafuata. Yeah, ingawa Kenya Nairobi ndo wako juu zaidi kuliko Mombasa. Sawa sana sisi hapa da kidogo, lakini ukienda Zanzibar sio sana mambo ya fashion. Kwa hiyo nafikiri tunahitaji zaidi kupata hamasa na hata viongozi pia waweze kuchukulia swala hili ni kama one of the entertainment, kama ilivyokuwa mpira. Kwa nini mpira ufikiriwi vibaya? Lakini ikifika kwenye mambo ya fashion watu wanaanza kuwa na vile fikra potofu na vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana, ni kushukuru sana Kasikana Collection kuja katika studio zetu za Ruvuma TV, lakini pia uendelee kukaribia tena katika mkoa huu wa Ruvuma, na kila unapokuja usisite kuja katika studio zetu.
Asante sana.
Lakini pia naweza kupongeza sana kwa kitu kizuri ambacho wanakifanya mbali na mkoa huu wa Ruvuma, kwamba watu bado wapo nyuma sana katika ishu kama hizo ambazo wanazifanya.
Asante.
Kwa hiyo hongera sana, karibu tena siku nyingine, karibu sana.
Yeah. Asante. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, mpaka hapo ndo nimefikia mwisho wa mahojiano na designer ambaye ana kampuni yake inaitwa Kasikana. Kwa hiyo ili kuweza kupata mengi zaidi kuhusiana na Ruvuma TV na vitu kama hivi, usisahau kutembelea.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz. Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.